Hii imekuwa ni kubwa sana kwa msanii Mbosso all the way kutokea Khan Music. Mbosso mara baada tu ya kuweza kuanzisha mashambulizi yake mazito kwenye anga za muziki wa Bongo Flava na kuleta ladha pamoja na shauku kubwa ya mashabiki kuendelea kusapoti kazi zake za kimuziki kumekuwa kwa kasi zaidi, na kuna baadhi ya kurasa huko Instagram zimekuwa zikiandika nguvu pamoja na akili kubwa ambayo Mbosso anaweza kuwa nayo pale ambapo anatengeneza kazi zake za kimuziki. Mara kadhaa Mbosso mwenyewe amekuwa akihojiwa kuhusiana na styles pamoja na mifumo ambayo huwa anatumia katika kazi zake. Huwa anaweka sana mbele ubunifu zaidi ya kitu chochote kile. So hii imeweza kumfanya Mbosso kuendelea kuwa kinara mara zote anapokuwa akiachia wimbo wake ni lazima tu ukae trending. Na katika moja na mbili za wadau pamoja na mashabiki wa muziki wamekuwa wakimsifu Mbosso kwa kazi zake ambazo amekuwa akizitoa siku za hivi karibuni back to back. Ukitazama ile EP yake ya Room Number 3 iliyotoka miezi kadhaa nyuma iliweza kufanya vizuri zaidi na streams zake ni zinatisha mzee kinoma noma. Lakini ukitazama kwa wimbo huu wa Darasa la Saba, wimbo ambao umeweza kutengenezwa kwa storytelling na story yake imewagusa watu all over East Africa pamoja na wadau ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Lakini hii yote inatokana na ubunifu pamoja na namna ambavyo Mbosso anaandika kazi zake. So Mbosso Khan kwa awamu hii wimbo wa Darasa la Saba amekuja na njia tofauti ambayo imewakonga nyoyo na kuacha midomo wazi mashabiki mbalimbali. Ukitazama kuanzia vocals za Mbosso kwenye wimbo huu, ukiangalia melodies, ukitazama story iliyopo ndani, yani kila kitu kimekaa kwa 100%. Mbosso Khan Mshedede, pongezi nyingi sana kwake, big shout out. Mashabiki wote wamekuwa wakisupport na wakipenda kile ambacho anakifanya, na baadhi ya watu wameanza kufananisha uwepo wa Mbosso akiwa katika utegemezi wake binafsi kwenye lebo yake ya Khan Music na alivyokuwa WCB Wasafi. Wasafi huwa inatumika ni kama shule ya kujifunzia muziki. Basi kama wanafunzi ambao wamepita Wasafi na wakakomba madini na elimu ikawa imewakaa na ina manufaa kwao, basi utamzungumzia pia Mbosso Khan. Licha ya kuwa wapo wasanii kama Vanny Boy, Rayvanny, Harmonize pamoja na wengine, lakini kwa Mbosso ameonekana kabisa kasi yake kuzidi kuongezeka. Pengine baadhi ya watu tuliona komenti zao negative, walikuwa wakidhani Mbosso ndo mwisho wake tena wa kimuziki baada ya kutoka Wasafi anaweza akaenda akapotea na kutokuwa top kama vile ambavyo wengi tulikuwa tumemzoea, lakini Mbosso amewaprove wrong wale wote waliokuwa wakidhani kwamba akishatoka tu kwenye lebo ya Wasafi atapotea na hatokuwa mbunifu kwenye kazi zake wala hatoweza kutengeneza kazi ambazo zitakuwa zikipendwa tofauti na zile ambazo amezitengeneza akiwa chini ya lebo. Lakini Mbosso kwa sasa anazidi kuonesha kwamba yeye ni full of creativity, yani amejaa ubunifu na bado ataendelea kuwafurahisha na kuendelea kuzikonga nyoyo za mashabiki kwa mziki mzuri ambao Mbosso amekuwa akiuleta kwenye platforms mbalimbali. Una lipi la kuzungumza katika hili? Komenti zako ni zipi? Unadhani kwamba Mbosso moto huu akiendelea nao atafika level ipi? Unamwona wapi Mbosso baada ya miaka miwili mitatu? Tuambie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Tanza Live TV, together forever.